Wapangaji wangu leo siku ya tatu nikiwaambia wahame hawataki kuhama. Kodi yangu wanashindwa kunilipa. Nikiwaambia wahame wanajifanya wanajitoa ufahamu. Naomba leo nipe barua waondoke.
Kwa hiyo hiyo ndio salamu.
Shikamoo.
Shika yako. Usipokuwa na hekima hutoweza kuishi na watu, Sharifu. Na tatizo lako kubwa umekosa utulivu.
Sasa mjumbe, unataka utulivu upi? Mimi nimekuja tu kuchukua barua. Ndio maana nikasema moja kwa moja nije kwako kwa sababu sitaki lawama. Leo nikiwavunjia ndani kwao nitageuka mimi mbaya na mimi sitaki nikaonekana nimewaibia. Naomba mjumbe uniandikie barua. Sitaki kuwaona, nataka waondoke kwangu.
Sasa mpangaji kama umemchoka, unachotakiwa kukifanya ni kumpa notice miezi 3. Je, umefanya hivyo?
Ha, notice tena mjumbe. Yaani nyumba yangu afu niwape notice miezi mitatu. Nyumba yangu ndio biashara yangu mjumbe. Hawezi kunipelekesha kati nyumba ni yangu eti niwape notice miezi mitatu. Hicho ni kitu hakiwezekani. Naomba uniandikie barua. Kama imeshindikana niambie.
Kwa hiyo kama nyumba yako ni ya urithi, ukiamua tu unamtoa mpangaji. Ushauri wangu, fuata sheria.
Japo giza ni totoro, wewe ni wangu.
Kulikuwa kuna haja gani sasa kuniita huku wakati utaratibu wote unauelewa?
Sasa bwana kuna ubaya, eh? Japo lilopita amepita, lakini hujui kama mimi na yeye tuna mahusiano.
Mahusiano
Ndio. Mtoto anatuunganisha kwa namna yoyote ile. Popote pale mimi na yeye tutakutana kwa ajili ya mtoto. Kuna tatizo hapo?
sawa, nipe matumizi, nataka kuondoka, boda anisubiri.
Sasa unajua mimi nimekuita hapa, lengo kubwa hasa ni kuambia tu kwamba mimi nakupenda sana.
Sijafuata ngonjera hapa. Nipe kilichonileta, boda inanisubiri nje. Nataka kuondoka, yani sio mkaaji wa hapa.
Hivi kwa nini unakuwa na hasira kiasi hicho, kiasi kwamba mpaka ukumbuke hata wema wangu hata kidogo? Yaani ukumbuke hata furaha ambayo tuliopitia mimi na wewe. Sawa, najua nimekosea, lakini haimaanishi kwamba mimi sikupendi. Nakupenda sana. Najua. Najua sana. Ila nielewe basi ninachozungumza.
Bwana Suleiman, mimi sijafuata ngonjera zako hapa. Nipe matumizi ya mtoto niondoke.
Hiyo sasa ninavyokuambia kwamba nakupenda, unachukuliaje? Mimi niliteleza tu. Niliteleza tu. Basi nipe nafasi yoyote ile.
Nafasi ipi?
Mimi nipo tayari uniweke popote pale. Yaani hata kama sisi tukutane tu Jumapili tu au hata kama lisali moja, mimi nipo tayari.
Hivi wewe uko sawa kweli wewe? Unaelewa unachokisema? Mimi ni mke wa mtu. Nimeolewa, nina mume wangu. Na umalaya sio kaliba yangu. Wewe umezoea kuteleza eh? Wewe unapenda mseleko baba. Endelea kuteleza.
Mimi najua wewe si malaya. Ni mwanamke ambaye anajiheshimu na mimi naelewa. Na mimi tu ambaye niliteleza kwa bahati mbaya.
Usinishike. Huna mamlaka ya kunishika. Huna hadhi ya kunishika mimi wewe. Unanielewa mimi ni mke wa mtu, Suleiman. Mimi ni mke wa mtu, tena nina mume muelewa. Tena usinikumbushe machungu yote niliyoyapitia kwako. Usinikumbushe maumivu yote niliyoyapitia kwako. Unanielewa vizuri wewe? Kaa mbali na mimi, nina mume sasa. Wewe una haya eh? Una aibu. Khabithi la amali wewe. Wewe umezaliwa umetupwa. Mtu gani? Hujui thamani za wenzio. Nisikie. Nina mume aliyekuwa handsome kuliko wewe. Nina mume mzuri mwenye kujua hadhi ya mwanamke. Nina mwanaume mwenye kujua umuhimu wa mwanamke. Ananikuna panapokunika. Ninapowashwa namwambia ananikuna. Unanielewa? Nina mwanaume ambaye nikitoka nasema huyu ni mume wangu. Nina mwanaume mwenye kujua thamani ya mwanamke. Nina mwanaume mwenye kujua umuhimu wangu kwenye maisha yake. Kaa mbali na mimi. Nikukumbushe kitu. Hii weke kichwani. Nikiondoka huwa sirudi nyuma. Na huwa sipendi kuulizia njia.
Taubeba msalaba wangu. Hey, hey, hey.
Huwezi kuongea mpaka usema nakukuna, nakukuna na kuna nini? Kwani mimi sikukuni? Muongo. Kuna wapi?
Sheshe, umezaliwa siku moja na mwanamke na kamwe hautozaliwa tena. Penzi langu kwako lilizaliwa siku moja na kamwe sitoruhusu kumpa nafasi mtu mwingine. Na hapa sitoruhusu moyo wako umpende mwanamke mwingine.
Kuna vita vikubwa baina yenu, ila nisingependa kuongea kwa kirefu. Mimi nimekutibu mpaka hapa nilipoweza, lakini nataka kujitafuta sana.
Enyi wakuu, kama Sheshe alivyozaliwa na mama yake na kutorudi tena katika njia aliyopita, vivyo hivyo amchukie Sulea, amuone kichefuchefu, giza na kitu kisichoonekana. Na kama ikitokea amempenda, basi ni sawasawa na kurudi alipotoka. Napandikiza upya chuki katika moyo wa Sulea, amchukie Sheshe na ndugu zake.
Lakini bado na wakati mgumu kuishi na mwanaume ambaye ndugu zake wote hawako upande wako. Nawaza sana.
Nimeona vingi sana kwenye ndoa yenu, ila dada yake anafanya vitu bila kufikiria vizuri, na ikiwa yeye ndo msaada mkubwa kwenu, na vingi hupitia kwake.
Hebu ngoja kwanza mganga. Ina maana dada yangu anahusika katika hili?
Mola tusaidie, tusaidie na sisi tupate hata kesho.
Nitawaruhusu baada ya siku mbili mwende nyumbani.
Sheshe anipende mimi na kunikumbuka, na anaponikumbuka moyo wake uruke misri ya mtu aliyekanyaga makaa makali ya moto.
Tatizo kubwa hapa ni ushirikiano. Dada, umekuwa ni kiziwi sana, yaani ukilitaka lako husikilizi kabisa la mtu mwingine. Lakini sio aibu tu, jamii inatoa akili pia.
Bwana Samir, hebu tuache kulaumiana basi. Tung'oe kisiki kilichosababisha tujikwae. Sio tunalaumiana laumiana, tutalaumiana mpaka kesho.
Sawa. Sasa tunachotakiwa kufanya ni kumtoa kule na kumpeleka hospitali.
Ndio umeamua hivyo. Sawa? Ninachojua mimi, baridi humtibu baridi mwenzie. Ukichanganya na moto hupoteza uhalisia wake. Sawa? Acha tufanye kile unachokiamini wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Amin. Nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee.
Sawa.
Naona unapambana kuokoa uhai wa kipenzi chako.
Kawaida tu.
Nimependa sana ustahimilivu wako. Umenifanya nikufikirie na kujipa muda kujua zaidi.
Kivipi?
Baada ya kujua uthubutu wako, ilibidi nijiingize katika nguvu za giza, kujua kama kuna mtu anakuchezea na kama yupo anataka nini kwako.
Ehe, umemjua sasa?
Ndiyo, kuna binti anamchezea mume wako na anamtaka na masiara kabisa. Kabisa.
Basi naomba uongee na babu ili aweze kunisaidia kwa hilo.
Hamna haja ya babu, mimi mwenyewe naweza. Mimi sivunji, mimi nakutaka wewe. Ni wewe tu. Ukiwa tayari jambo lako litaenda vizuri tena faster.
Aya, nashukuru.
Haina huruma.
Karibu.
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Samahani kaka Samiri nimemkuta?
Ah, Samiri hayupo.
Du, sawa, ila nilipita kule kwa dada pia hakuwepo.
Kikweli labda atakuwa ameenda zake huko sokoni, maana mimi nimerudi hata sijamkuta.
Okay, samahani, naweza nikakuuliza kitu?
Sawa, niulize.
Nilikuja kumuulizia Shishi, maanake siku hizi shule haonekani kabisa. Nilikuja kujua labda ana tatizo gani.
Kiukweli mimi mwenyewe nimetoka safari hapa unavyoniona, hata huyu mume sijaonana naye. Kwa hiyo sijajua nini kinaendelea kuhusu Shishi.
Sawa, nashukuru sana.
Okay, sawa, akija nimwambie nani?
Mwambie Salma, ananifahamu vizuri sana.
Samira.
No, Shishi. Niondoke au? Kwa nini? Mbona uko bize na mambo yako tokea nimefika unisikilize? Hamna. Unajua kuna kazi tumepewa tokea jana na kesho asubuhi na mapema inabidi tukusanye. Okay. Vipi? Kwema dada? Ndio utakuwa unajiuliza. Ndiyo, siko sawa. Sijamwona muda mrefu sasa. Moyo wangu unashindwa kuvumilia kabisa. Dada, unakaribia kufanya mitihani. Utulivu unahitajika ili uweze kufanya vizuri. Kuna wasiwasi na mimi? Hapana, ila mitihani haina yenyewe. Maandalizi ni kitu muhimu. Unaweza ukawa na akili sana, lakini siku husika ukaenda tofauti na matarajio. Ndio maana najitahidi kuweka akili yangu katika hali ya utulivu, maana najua nisipojua kitu gani kinamsibu, akili yangu haitaanza mitihani kabisa, itamwaza yeye muda wote. Sawa, ila mi naamini hakuna binadamu anayeweza kupanda farasi wawili kwa wakati mmoja. Nafahamu hilo, ndio maana bado nahitaji msaada wako kwa hali na mali. Usijali, sisi ni zaidi ya ndugu. Hakika sisi ni nyama ndani ya nyama, mifupa ndani ya mifupa. Hakika sisi ni ndugu. Okay, ni physics tu ama kuna nyingine?
Vipo vingi zaidi ya hiyo.
Ufikapo nyumbani, zingatia muda sahihi wa kutumia dawa.
Taubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro,
Na hii utaweka kwenye paa lako la nyumba upande wa kusini.
wewe ikibidi tuzikwe wote.
Mkifika nyumbani, kazeni mioyo yenu, zuieni hasira zenu, kisha ingieni ndani bila kuzungumza chochote.
Hebu ngoja kwanza mganga. Hapo sijakuelewa.
Mnaweza mkaenda. Ziache hizo dawa.
Kwa nini unaniambia niziache?
Naheshimu talanta yangu, ni uwezo niliopata kutoka kwa Mungu, na ndio maana sitaki kutumia vibaya. Suma, unajua tafsiri ya jina lako Suma? Una kipaji. Hii sehemu niliokaa mimi ndio ukae wewe. Una shida moja, unatumia kipaji chako vibaya. Ukimtibu mtoto wa kike ni lazima muombe rushwa ya ngono. Oh, Mama Mwajuma ni nani kwako? Na Mwajuma je? Vipi dada yule mtu wa madudu ni nani kwako? Unafahamu fika hizi kazi zetu hazihitaji uchafu. Jiangalie, kipaji bila nidhamu ni kazi bure. Utadharaulika, hautaheshimika na thamani yako haitaonekana kabisa. Karibuni.
Asante. Mtaalamu, mimi naitwa Salha na huyu ni kaka yangu anaitwa Samir.
Oh, nakusikiliza.
Sisi tumekuja hapa mtaalamu, tuna tatizo.
Sio tatizo. Tumekuja kumfuata mdogo wetu hapa anaitwa Sheshe. Na tumeambiwa yupo hapa kwa ajili ya matibabu.
Samahani lakini mtaalamu, yani sio kwa ubaya.
Vipi? Kuna gharama tunatakiwa hapa? Ili tulipe, maana hatuna tena muda wa kuendelea kusubiri hapa. Sabiri nini? Kibaya kipi hapa? Kumuulizia mdogo wako ndio kubaya?
Hilo jina mlonitajia ni geni kwangu. Sikuwahi kuwa na mgonjwa mwenye jina kama hilo hapa kwangu. Hivyo muende. Alowaelekeza amekosea kuwaelekeza.
Lakini samahani sana kama tumekukosea kakaangu. Yani samahani sana mtaalamu, tusamehe.
Mdogo wako
Kuwa na amani dada. Hakuna kibaya hata kimoja.
Aya baba, asante.
Kumbe mpo. Mimi nilijua mmehama. Haya, naombeni kodi yangu. Naombeni kodi yangu. Sinaongea na nyinyi. Ili sipendi kuongea na mijitu naletea dharau. Sasa, yani naongea na nyinyi mnajikuta mabubu. Nyumba yangu afu initese, si ndio? Naomba kodi yangu, nyie vipi? Oya, naomba kodi yangu, wewe ndo mwanaume. Kwa hiyo mnajikuta mabubu, si ndo manake? Sasa nisikizeni niwaambie, kama pamewashinda hapa, nendeni ndani mkatoe vitu vyenu. Katoeni vitu vyenu faster, maana naongea na nyinyi mnaletea dharau. Sijui mnanichukuliaje kwa mfano. Eti mnanichukuliaje? Watoto wadogo mnalakia maisha. Kodi yenyewe hamwezi kulipa, mnakaa tu. Kwa baba yenu hapa au kwa mama yenu. Sikilizeni niwaambie. Na hapa masaa haya, mmeona haya mawili, nisiwaone kwangu nikija. Nikirudi nisikute mbwa yoyote humu kwangu. Sitaki kabisa kero nyumba yangu afu tena mnitese.
Inaonekana hauko sawa.
pale hayupo.
Mimi na sijui atakuwepo wapi.
Lakini pale ndo ilipokuwa natibiwa. Kwani wewe unatoka wapi?
Mtongane. Na huyu mganga mwenyewe anaitwa Shingoma.
Lakini pale ndo ilipokuwa natibiwa. Kwa atakuwa ameenda wapi?
Pale hayupo. Na hata mazingira yenyewe yanajieleza.
Labda atakuwa ametoka. Ila mimi nina uhakika pale ndo alipokuwa anatibiwa. Hawezi kuwa sehemu nyingine.
Pale hayupo. Hata mazingira yenyewe yanajieleza. Hayupo.
Samir, siku wewe dharau zako hizo ndio umepelekea mganga anawapa majibu mara mbili mbili. Na kujua vizuri wewe.
Waganga wale. Mle hamna waganga. Wapigaji tu wale.
Dada, samani. Habari yako?
Salama.
Utakuwa mwenyeji wa maeneo haya kidogo.
Ndio.
Kuna dada mmoja namuulizia anaitwa Shakira. Sijui utakuwa unamfahamu?
Shakira? Kuna kina Shakira wengi hapa. Kuna Shakira mmoja yuko hapa, mtaa huu hapa nyuma. Huyo kapewa mimba mwanaume kamkimbia. Alafu kuna Shakira mwingine yuko pale mbele pale, mtaa ule pale unauona ule. Anauza miogo. Na Shakira mwingine yuko hapo nyuma kwa vikoba huyo. Hatari. Sasa sijui unamuulizia Shakira yupi.
Okay. Ni hivi. Yaani ye jinsi alivyo ni mweusi alafu ana nywele nywele, ana nywele nywele hivi.
Sasa kaka ukizungumzia nywele kila mtu ana nywele.
Okay. Labda ni kuonyeshe kwa mfano wa taswira. Huyo hapa. Ndo ninayemtafuta mimi.
Yaani huyu ndo unayemuulizia wewe kaka.
Ndo yeye.
Huyu wewe nani yako?
Kiukweli dada yangu mimi huyu ni mpenzi wangu na nimesoma naye chuo huko mkoani. Sasa mimi nimekuja huku kumtafuta yeye kwa sababu mimi ni mgeni. Isitoshe simu yake haipatikani, ni muda sasa.
Yaani kaka Shakira huyu wewe ndo mchumba wako huyu.
Ndio.
Na umesema umesoma naye wapi? Chuo mkoani huko. Huyu namjua.
Aliniambia anaishi Tandika kaburi moja, lakini sijui ni mtaa gani.
Kwa hiyo wewe mgeni hapa yani.
Mimi ni mgeni dada yangu.
Kaburi moja ndio hii baba umefika. Na huyu mimi namjua. Yaani huyu mimi nakupeleka mpaka anapokaa. Kuelekezi ila anakupeleka mpaka anapokaa. Na umesema mchumba wako. We mgeni huku umesema eh? We mgeni kweli. Shika simu yako naona hela hela hii baba. Mpaka una maji ya chupa, we mgeni kweli wewe.
Nisaidie dada.
Umesema umetoka chuo, una hela wewe. Wewe umefika. Twende wewe, yani umefika. Yaani wewe ndugu yangu wewe umefika. Nasubiri ukutane na vidume sasa. Maana huku ulipokuja ni Uswahilini na wewe ni mgeni. Yaani wewe hapa umefika. Kila siku nakwambia Samira ndiye mwanamke bora na ndiye anayekufaa. Lakini wewe umekuwa unielewi, umemng'ang'ania Shakira. Kisa Slay Queen akivaa nguo anavutia, kila mtu anampenda hapa mtaani. Na kila ninapoongea naonekana mimi ni mkorofi sana. Mimi ni msumbufu sana. Naonekana mimi sijali hisia za watu wengine. Lakini ukumbuke mimi ni dada yako. Na ninapata maumivu kila ninapoona doa kwenye maisha yako. Nimekubali pia kuonekana sijali hisia za watu wengine. Nimekuletea chuma kutoka mkoani. Chuma hicho hapo kutoka mkoani. Ongea nacho.
Nitaubeba msalaba wangu.
Pita. We vipi?
Vipi nini?
Unakujaje hivyo nyumbani kwangu?
Mbona umestuka kama ni?
Sio mwizi, ungemkuta mume wangu hapa.
Pole. Masalmina, unajua ni kweli mimi nimekuwa kipofu wa hisia kwako. Unaniona tu jicho la kawaida, lakini mimi ni mfu niliye hai. Unajua Masalmina, mimi ni binadamu, nina mapungufu.
Kweli hujakamilika, lakini weledi unao. Vipi? Siku hizi aje nyumbani kwako? Au labda mumewe anambana sana?
Watajuaje? Hey, watasemaje? Nimepata malavi davi davi, leke ningimbe. Hili penzi la dhahabu mwenzenu niacheni nitambe. Nimefika mpaka mwisho, fundi kaseti mitambo. Shida zenu tupa dampo, mimi ni gwiji kitambo.
Acha kusema hivyo. Unajua fika kwamba haikuwa dhamira yangu. Haikuwa dhamira yangu kabisa kuwa naye, ni ajali.
Ajali. Nimeishi na wewe miaka 6 yenye upendo mkubwa na wenye thamani, lakini wewe hukujali. Ulinipa nini? Unakumbuka? Ukaona haitoshi, ukaona uende ukatoke na mtoto wa dada yako.
Kwa nini unapenda kurudia ama? Masalmina, nimekuja hapa ili aishe.
Toka nyumbani kwangu.
Naondokaje ilhali hujasikiliza kitu gani ambacho kimenileta? Hatujazungumza. Toka nafika unanifukuza fukuza tu. Unajua nini kimenileta? Masalmina, unajua uzuri wako, ubora wako bado vinatembea ndani ya moyo wangu. Vinanitesa Masalmina. Na kila nikijitahidi nisahau inashindikana. Na ndio maana mimi nakusumbua. Tafadhali naomba unipe nafasi nyingine. Nakupenda.
Simple tu. Nakupenda. Simple tu. Nimeolewa. Nina mume. Umesahau? Oh. Kumbe ni tabia yako kuchezea wanawake. Ndio maana hata Swaumu umemchezea tangu akiwa mtoto. Umemchezea Swaumu tangu akiwa mtoto. Mimi nimeolewa sasa. Nina mume wangu. Nina ndoa yangu. Ujue tu siwezi kumsaliti mume wangu. In short, siko tayari kutoka nje ya ndoa yangu.
Lakini mimi
Siko tayari kumsaliti mume wangu.
na mimi ni mwanamume wako wa kwanza. Ina maana umesahau kila kitu. Ukumbuki chochote? Mbona mimi
Kweli. Kweli. Wewe ulikuwa nilikupa hiyo nafasi, lakini ulishindwa kuipa thamani hiyo namba 1. Unaweza kutoka.
Niko na jembe begani, chaka mchaka shambani, beba mtoto mgongoni.
Shishi, mwanaume wangu wa ndoto.
Mi mwenzenu nimependa,
Are you serious? Kwa nini umeamua kuzitelekeza ndoto zangu? Nilikueleza kila kitu kunihusu. Kwa nini umeamua kuniumiza hisia zangu? Ila usijali, usijali baba, nafasi bado ipo. Kwa ajili yako nipo radhi kuwa hata mke wa pili, na sitamchukia huyo mwanamke. Huenda hakujua kwamba kuna mtu amebeba hatima ya maisha yako, bali nitamtumia katika kutimiza ndoto zetu. Tafadhali sema neno moja tu, nafsi yangu ipate utulivu.
Hukuwahi kuishi katika moyo wangu hata kwa dakika chache, na siwezi kuongea kitu ambacho hakitambuliki na hisia zangu.
Huyu sio yule unayemjua.
Dunia imeshammeza.
Sikia, tuondoke, ila wakati ndio utakaotoa majibu sahihi. Kweli utatoa, haswa kwa wanawake. Umekuwa mchafu, mnafiki mkubwa wewe. Chanzo cha uchafu ni tamu. Daima ukiuchukia uchafu huwezi pata ladha ya tamu.
Nimeghafirika tu. Najua nafasi yangu kwako bado ipo.
African lover, uko na African mama. Walai, niko na wewe walai, baby till I die, damu yako nkukwenda.
Kwa ajili yako nipo radhi kuwa hata mke wa pili, na sitamchukia huyo mwanamke.
Hukuwahi kuishi katika moyo wangu hata kwa dakika chache. Una shida gani?
Uvumilivu umenishinda. Mbona unipi jibu langu kwa wakati? Please tell me.
What?
Najua Sheila ameshakwambia kila kitu. Tamaa ya nafsi yangu, utulivu nikupe.
Mimi hata sina hisia na wewe. Kwanza nakuheshimu kama dada, alafu sihitaji upuuzi kuingiza katika kichwa changu.
Kuna kitu hujajua bado. Ukubwa wa pua si wingi wa kamasi. Mimi ni mtoto pia. Tafadhali tumia fursa hii.
Mimi sitaki, na nina mpenzi wangu.
Sheshe, mimi niko tayari wewe uwe wa kwanza kwenye kila kitu changu. Tafadhali nielewe kipenzi.
Acha kuumia, unapoteza ufanisi wa kufikiria.
Najiona nimekuwa mzigo sana kwako. Sina cha kusema. Walisema kitabu gani vile?
Physics. Si unajua mimi cha kwangu nimepoteza.
Physics form 2. Nitamwambia Juma, yeye ndo alimwazima. Baadaye nitakuletea. Karibu muda wote.
Nikwambie kitu.
Nini dada?
Haya mapenzi, sijui kuna wakati anatufundisha nini.
Kwa nini dada unasema hivyo?
Nampenda sana, lakini haoni, hajali, hashtuki. Inaniuma sana. Sijui ana shida gani, sijui ni utoto, nashindwa hata kumuelewa.
Amna, tumpe muda. Alafu mimi nipo na hata nyumbani huwa nasoma naye. Kwa hiyo wewe kuwa mpole, mimi nitalimaliza tu.
Asante sana, umekuwa upande wangu wakati wote na kuaminia mno.
Usijali, waza lingine. Niko pamoja na wewe, si unaniamini?
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni toto,
Nakosa ujasiri kukutizama. Najiona ni mwenye makosa kwenye kila engo kwako. Toka nimekuoa mimi mumeo, umekuwa ni mwenye kupata maumivu tu badala ya kupata furaha.
japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love.
Amekuwa mwepesi wa kusahau. Ghafla akawa kipofu asiyeweza kuona chochote na yote nilomfanyia, na mwisho wa siku akawa kiziwi asiyeweza kusikia hata sauti yangu.
Siku zote tunajifunza kutokana na tunayofanya na tunaofanyiwa. Pia si busara kabisa kuuliza swali unalojua jibu lako.
Kwanza hata sijui tumefikaje fikaje hapa, maana hata utu wake na thamani yake ameshindwa kuithamini, na hatimaye ameishia kutafunwa tu.
Siku zote ukisubiri kutendewa ni kama umetenda tu, na huu ni udhaifu mkubwa sana kibinadamu, na hapa ndipo inapozaliwa chuki. Imani hapa ukaa pembeni. Kila aliyo karibu yako humuona haoni thamani yako.
Nakusikiliza.
Haya, kulikoni? Mbona kishari hivyo?
Katokea wapi hapo Kashari? Sema chap, nataka kutoka.
Makubwa. Sikiliza, tuachane na hayo. Nimekuja kukupa taarifa juu ya wadogo zako. Yaani mpaka leo hawataki kunipa kodi yangu. Nikiongea nao wanajitoa ufahamu, wanajifanya mabubu. Nikasema ya nini nije kukuambia wewe dada yao. Naomba kodi yangu, kama ameshindwa ambia wadogo zako wapate kuondoka kwangu. Upo?
Nakwambia kitu we dada. Sina wadogo waliopanga. Nina mdogo mmoja na anasoma, ni mwanafunzi. Kwa hiyo ingependeza sana kama ungekuja hapa, ungekuja kuniambia kuhusu michango ya shule, au labda ungekuja kuniambia ada imeisha shuleni, sio vitu vingine.
Makubwa. Yaani sasa ndo napata uhakika kama nyinyi ni wajeuri, si ndio?
Unaweza kuondoka. Hebu fanya uende.
Ndivyo ninavyoonekana.
Hapana, hivyo ndivyo unavyojiona.
Hata kama ananichukia kwa kiwango hicho, lakini akumbuke basi hata theluthi au upendo kidogo tu kwa upande wangu.
Chuki isiyokuwa na sababu, huo ni upendo tu uliojificha. Na siku zote kuishi kwa kuhisi, hapo ni kubali kuongozwa na hisia na sio akili.
Lakini mshakuwa ni utaratibu wa wanawake wengi wa chuo kuwa na wapenzi majumbani, chuoni na nje ya chuo. Huu ni ubinafsi kabisa ise. Naomba kujua nafasi yangu.
Alikuwa ni wa kwangu na nilimthamini sana, lakini kwa jinsi ninavyoona alichukua nafasi yako kubwa sana ndani ya moyo wako. Kuanzia sasa naomba uwe huru naye.
Sawa, hili ninalo, ila nimependa ukarimu wako.
Kumbe wewe unajifanya chizi, eh? Unajifanya muhafafu. Ungekuwa na akili timamu, ungekuja mapema hapa kuniambia bwana, mdogo wako anakuja kupanga nyumbani kwangu. Lakini leo umeona mambo yamekuharibikia, ndio unakuja ovyo ovyo hapa, unakuja kunipigia kelele nyumbani kwangu na njazia nzi tu.
Yaani we vipi wewe? Yaani nyumba yangu mimi nikwambie wewe, masuala ya pangaji wangu inahusu?
Vichekesho hivi. Wewe una nyumba umejenga?
Hiyo yangu ya urisi iliyopewa na wazazi wangu. Sio wewe baba yako alioshindania tuzo kwa ajili ya umalaya kuzaa watoto mpaka leo hata nyumba ya polisi hamna. Upo.
Kwa hiyo wewe umetoka huko mguu mosi mguu pili kuja hapa kunitukana, sio?
Matusi unayajua wewe. Sasa sikilizia mlio utakaokuta wadogo zako. Labda mimi sio mimi Sharifa.
Sharifa wa mavi.
Asante. Umenithibitishia kabla sijakuuliza. Umetimiza wajibu wako kabla muda wako. Hakika ni deni, nitalilipa.
Deni umeshalilipa tayari. Sasa ndo najua kwa nini walikuwa wanakulilia. Wewe ni mwanaume. Asante.
Kabla ya kuoana tulishapata cheti. Nilijua tutakuwa tofauti, lakini si kwako haipo.
Cheti ni gamba tu, lakini upendo wa kweli uko ndani mwa moyo wa mtu. Nilikwambia tutatafuta, tutapata na tutaishi. Nachotamani dunia ijue kwa sasa, wewe ni mwanaume. Asante.
Hakika mimi ni mtumwa kwako, jitume utakavyoweza. Umefurahi
You're welcome.
muda mrefu sana.
Wapangaji wangu leo siku ya tatu nikiwaambia wahame hawataki kuhama. Kodi yangu wanashindwa kunilipa. Nikiwaambia wahame wanajifanya wanajitoa ufahamu. Naomba leo nipe barua waondoke.
Kwa hiyo hiyo ndio salamu.
Shikamoo.
Shika yako. Usipokuwa na hekima hutoweza kuishi na watu, Sharifa. Na tatizo lako kubwa, umekosa utulivu.
Sasa mjumbe, unataka utulivu upi? Mimi nimekuja tu kuchukua barua. Ndio maana nikasema moja kwa moja nije kwako kwa sababu sitaki lawama. Leo nikiwavunjia ndani kwao nitageuka mimi mbaya na mimi sitaki nikaonekana nimewaibia. Naomba mjumbe uniandikie barua. Sitaki kuwaona, nataka waondoke kwangu.
Sasa mpangaji kama umemchoka, unachotakiwa kukifanya ni kumpa notice miezi 3. Je, umefanya hivyo?
Ha, notice tena mjumbe. Yaani nyumba yangu afu niwape notice miezi mitatu. Nyumba yangu ndio biashara yangu mjumbe. Hawezi kunipelekesha kati nyumba ni yangu eti niwape notice miezi mitatu. Hicho ni kitu hakiwezekani. Naomba uniandikie barua. Kama imeshindikana niambie.
Kwa hiyo kama nyumba yako ni ya urithi, ukiamua tu unamtoa mpangaji. Ushauri wangu, fuata sheria.
Sese. Karibu.
Nimekuja kuchukua cheti changu cha kuzaliwa.
Umepona? Upo sawa sasa eh? Karibu ni chako mdogo wangu.
Nani mdogo wako? Mimi si mdogo wako tena, na nilishajitoa katika familia yenu. Bado papo vile vile, hakujabadilika. Hakika Samira ni mwanamke smart sana. Laiti ningekuwa sijaoa ningeshamchumbia. Anyway, nini naruhusu anaweza kuwa mke wa pili pia.
Unasemaje wewe?
Naweza nikapata cheti au la?
Mwanzo niliambiwa umerogwa, lakini sikuweza kuamini. Kumbe kweli eh?
Bodi yako, elimu yako havisadifu kabisa kuamini ushirikina. Kwa unaweza kunipatia wala? Okay. Kama haiwezekani nitatafuta mwenyewe. Sisi, I'm not Sheshe. I'm Shome.
Taubeba msalaba wangu, taubeba msalaba wangu. Yapo.
Ulidhani hatopona, ukatumia kivuli changu kudhihirishia jamii kuwa mimi ni mbaya.
Bado hajapona. Na hata jamii haijanijua pia. Nakuhurumia.
Kwa macho ya kawaida naonekana kama sina ndugu, lakini nina Mungu.
Mungu pia ana wivu. Na ndio maana hapendi tuabudu miungu mingine. Vipi kumsaidia mganga?
Alisema, jisaidie na yeye akusaidie.
Hata Eva alimsaidia kwa shetani na akamsaidia Adamu pia. Lakini Mungu aliwatupa duniani. Unahisi ni kwa nini?
Unataka kunichafua?
Ilipoingilia ndipo itakapotokea.
Kumekucha.
Mbona umenivimbia? Una ugomvi na mimi?
Sharifa amekuja nyumbani kwangu, amenitukana sana. Yaani bila matatizo yote mimi nimekaa tu namwangalia. Kanitukana, kanitukana, kanitolea maneno yote machafu unayoyajua na usiyojua wewe mjumbe. Kanitukana mpaka nywele. Mimi nimemkosea nini yule dada? Nimemkosea nini mimi? Kwanza amshukuru Mungu amekuja mimi amenikuta tu nimekaa namwangalia. Yaani mimi nimekaa namwangalia tu. Na mimi nikajifanya kama mzima vile kichwani, sikutaka ugomvi. Sijafanya chochote. Na yote kwa sababu tu nimeogopa mjumbe kuja kuamua mimi ndo mkorofi. He, ungekuja kuletewa kesi hapa sasa hivi ya polisi kule, wameshakuja kuchukua mwingine kwa monchwari, mwingine kwa gerezani. Mimi sitaki matatizo na yeye, nataka uongee na Sharifa, sitaki matatizo na yeye. Nataka uongee naye kabisa, aje akwambie kinaga ubaga. Mimi kosa langu nini? Mimi nimemfanya nini? Kwa nini aje anitukane? Kwa nini aje anitukane? Kwa nini aje nianzishe vagi nyumbani kwangu?
Sawa, mimi nimekusikia. Nitawaita wote, nitawasikiliza, alafu nijue kuna shida gani.
Ndio utuite. Utuite na aseme kinaga ubaga mimi nimemkosea kitu gani yule binti.
Wala usiwe na wasiwasi. Mimi hiyo kazi yangu na nitaifanya kwa weledi wote, ila kila mmoja atapata haki yake.
Hapo utakuwa umefanya vizuri sana mjumbe. Mimi naondoka zangu, mchana mwema.
Umekuwa na mabadiliko makubwa sana Sheila. Wewe sio yule mwanamke ambaye ulikuwa na kiu ya elimu. Hivi wewe ni kupata 20, yani wastani wa F. Hii sio sawa bwana.
Samahani shemeji. Ni bahati mbaya.
Mbaya vipi? Yaani kutoka wastani wa A mpaka F. Ovyo kabisa. Sikia. Upuuzi uliouanza naomba uache. Usije ukaona umekuwa ukahisi mimi siwezi kukuadhibu. Naweza.
Tena siku hizi amekuwa na kiburi sana huyo. Nahisi kashapata viwanda vinamchanganya.
Kama wewe unavyojichanganya na kushindwa kusimamia majukumu yako. Ulikuwa wapi?
Salome.
Kubandika kope na kucha. Umeshindwa kusimamia maendeleo ya mdogo wako shuleni. Mwisho wa siku zinakuja F nyumbani. Matokeo yake ni nini? Zitakuja mimba hapa.
Mume wangu.
Nini? Sikia. Ukiruhusu ujana ukutawale, basi utashindwa kuihandle familia.
Kumbuka una majukumu haya makubwa mawili: kumlea mume na kufuatilia mwendelezo wa Sheila.
Sikia wewe, usipokuwa makini na mwenendo wako ukatumia vibaya uhuru tunaokupa, basi nitakufuatilia. Mjinga wewe.
Ni kweli kwenye macho ya kawaida umepambana sana na nafasi yako inaonekana, lakini haiwezi kutoa maana halisi ya kosa mlilofanya.
Muungwana utibu, na baada ya matokeo ndio hutoa hukumu, haijalishi ni kosa chanya au la. Kuwa na haki hilo ni swala lingine, lakini kuisimamia haki na kutokuipoteza, hiyo ni hatua nyingine pia. Vipi kama angekufa? Ungenitazama kwa jicho gani?
Kwa hiyo umetoa nguvu yako kubwa kumweka mbali na familia, si ndio? Upo sawa, lakini haupo sahihi. Kama kweli unampenda, ungemwacha maliza masomo yake kwanza. Na hii ni kwa ajili ya afya ya ndoa yenu.
Kosa ni kosa, haijalishi amekosa mkwe au mama mzazi. Uko sawa, lakini mlikuwa wapi kipindi ambacho namuuguza ndugu yenu? Au kunya kuku ila akinya bata?
Na kwa kunikosea damu, si ndio?
Sina mpango wa kuishi kinafiki. Kama heshima nilishatoa kwenu kitambo sana.
Ipo nguvu ya ziada ambayo unatumia, ambayo mwanzo sikuweza kabisa kusadiki. Sikia, kilipo kiumbe chako nipo na kuahidi siku nishishe tarudi nyumbani.
Sawa, ila jua wewe ni mchezaji tu na mimi ndio refa wa huo mchezo.
Baby.
Vipi, kulikoni?
Baby, nimekaa mwezio nimekuwa bwadi hatari. Yaani niko ndani yani nikasema bora nikuone angalau nafsi yangu isuzike.
Ila si unajua kwamba mazingira sio rafiki hapa.
Najua baby. Sasa si nimekumisi mpenzi wangu, na tatizo? Eh? Mimi bali nimekuona nafsi yangu imekuwa poa.
Unajua na matatizo sana haya.
Sana mzani baby. Unajua dozi zinazonipa si za kitoto. Kia ngwambie sasa. Nimekumisi ujue. Uje chumbani kwangu sefu, unahitaji dozi leo. Sawa. Usicheke, mimi nakumisi. Nimisi show zako. Umeelewa?
Sawa.
So poa. Penda ujue. Unanivuruga.
Nimezikuta sio kama zile unazozipenda.
Ulikuwa wapi muda wote huu? Mimi nakaa na wasiwasi, natoka huku na kuangalia huku na kule sikuoni. Umeshaanza ujinga wako, ndio? Shemeji nini? Sikiliza wewe. Kwa makini. Nitakuja kukuumiza. Unasikia? Nina kaniandalia kaugali laini. Acha mimi nikatafute mwenyewe. Wala kuchelewa.
Karibu. Nikusaidie nini wifi?
Yuko wapi?
Kwani haipo kwako?
Sipendi masihara.
Na tangu lini mimi nikawa na matani na wewe?
Leo siko katika mudi ya ugomvi kabisa. Ni vyema ukajitahidi ili siku yako uimalize vizuri.
Mpango wa maisha yangu anao Mungu na wala sio mwanadamu. So usinitishe.
Unatakaje?
Majibu ya maswali yako tayari nimeshakupa. Hivyo unaweza ukaenda, ila ukivutiwa kubaki ni wewe tu. Sikuogopi, hunitishi, alafu sikuheshimu hata kidogo, maana tayari nilishakupa hiyo heshima na haukuitaka. Hivyo kaa mbali na mimi, nitakuloga kweli.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro.
Dunia tambala bovu, shtuka ushalivaa. Tatizo na shida unazopitia ni masomo tu ya hii dunia. Usikae ukasubiri kukusaidia, binadamu hawana wema, haki ya Mungu nakwambia.
Kila siku shida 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 haziishi mpaka siku ya mwisho. E Mola tusaidie, tusaidie na sisi tupate hata kesho.
Yeah, my love is the boss.
Ideal Music.
Ah, Dula mnyama. Vipi mzee wangu? Amani ya kutosha. Kama kawaida uongo. Nakubali, nakubali. Kweli kweli. Fresh uko poa. Oh, sasa mzee wangu. Kwani usipate hata energy kidogo? Naona leo umekimbiza sana.
Yaani hapo umeua kitendo. Hapo nilikuwa na
Yes. Nakubali, nakubali. Wanazizimua.
sasa.
Nakubali, nakubali. Unajisumbua bure. Ndio kweli wewe ni mpambanaji, ila kwa hiyo sikubali kuwa na mimi. Takusaidia sana.
Hivi unamhitaji Sheshe?
Yule ni rafiki yangu na pia ni kama mdogo wangu.
Anajua kama unanitaka?
Pana.
Lakini wewe unajua kama ananipenda sana.
Ndio.
Sasa hii imekaaje kwa upande wako?
Unajua yule ni mtoto mdogo, tena ni mwanafunzi anayesoma. Sasa sidhani kama anachokukupa zaidi ya kukutia tu shombo na kukupa matatizo tu.
Usichokijua, nampenda sana Sheshe na sijaona duniani kama yeye.
Sawa. Najua tu ni uchovu tu wa kazi. Ila fikiria hiyo kwa umakini. Mimi nakuoa wallahi.
Namaanisha ujue kwenye moyo wangu kuna nafasi ya mtu mmoja tu, nayo ni ya Sheshe.
Talifikiria kwa umakini.
Ulinifanya niamini kiwango gani Swaya ananipenda. Na ulikuwa unajua kama namfukuzia, ila hukujali hilo. Inauma ndugu yako unapambania uhai, Badala ya kunisaidia unapambana kunibia furaha yangu.
Ana.
Mimi natumai toka alinielewa tofauti.
Tofauti. Tofauti. Message yako nayo. Na mimi ni Miso. Sikia. Kuanzia sasa hivi kaa mbali na mimi. Na wewe sio kakaangu tena, mnafiki mkubwa. Najua ulikuwa unaomba nife. Subiri, nina muda mchache tu wa kuishi. Utapata.
No.
Asante.
Ndiyo. Babe, unaambia kuna kitu nilikuwa nataka niongee na yeye siku zote. Sikia nikwambia sio. Like takriban miaka 3. Yaani mpaka leo kweli sikukaribia kunioa kweli.
Hii nilishakuweka wazi toka awali. Siwezi kuwa na nyumba mbili. Kiacha kipato, ila sio hulka yangu.
Sis, pale nitumia hivyo kweli. Tiwe fikiria watoto kumtana yani peke yako ni Sharifa mwaka wa 3 Sefu anashinda kuniona mimi kweli. Wewe ni Muislamu, unaweza kuwa na wake wawili. Nakupenda sana Sefu.
Nakupenda pia Sharifa.
Mimi naomba unistiri bwana. Tena una aibu. Ben, fanya hivyo.
Unajua Sharifa, lipo fumbo kubwa sana katika maisha yetu, na mfumbuzi pekee ni Mungu.
Ben, mimi najua kama mpenzi wewe. Au Mungu ndo anahitaji mimi kuwa na wewe. Sefu, mimi sihitaji mwanaume mwingine zaidi ya wewe Sefu wangu. Usifanye hivyo. Yesu mimi majibu kutoka kwako baby.
Basi nipe muda.
Muda. Mimi nakupa wiki moja tu. Fanya hivyo baby. Nakupenda Sefu.
Penda.
Go. Okay. Haya basi.
Ah, poa.
Hatimaye mwanampotevu umeamua kurudi nyumbani. Karibu. Naona leo umekumbuka kwenu. Umenikuta hapa nimejaa tele.
Tuishi kama tulivyoamua kuishi. Tuache unafiki. Binafsi sipendi ndugu wenye visilani na wanaongozwa na hisia tu.
Ah, hii nimeipenda hii. Hii. Mwanangu, nimeipenda hii mshikaji wangu. Hii. Ama kweli mtoto ni mtoto tu jamani. Kwa hiyo hapo mwenyewe unajikuta Mario na yule ndo Paula wako. Yaani uko tayari wewe kukataa familia yako kwa sababu ya mapenzi. Eh? Alafu sasa cha ajabu ndio kwanza umeanza kuionja ladha yake. Hata uhalisia ule wa penzi hujaujua vizuri. Ah, na kuonea huruma sana. Yaani wewe unatia huruma.
Kwa hiyo sihitaji usumbufu kwa mke wangu, na sitamfumbia macho yeyote atakayemgusa yuko makusudi au bahati mbaya.
Unamaanisha?
Una kibali cha kuniuliza maswali haya.
Lakini sisi ukumbuke mimi ndo mlezi wako niliyekulea.
Kuku atelekezi kifaranga chake. Haijalishi anapitia mazito kiasi gani, huwa tayari kutoa bawa lake na kulinda kifaranga chake.
Kifaranga mwenyewe ndo wewe. Wewe ndo kifaranga. Kifaranga wewe. Umekuwa mkaidi sana wewe Sheshi.
Hasa kwenye jambo unalojua kabisa linakupeleka kombo. Nikukumbushe kitu. Siku zote mkaidi huvunjika vipande vipande.
Mimi kwenu nilishakufa. Mngejali basi mngeweka tofauti pembeni, kisha mngenitibu na kunishauri kwa wema.
King wa mapenzi Shahrukh Khan Kanumba. Sawa ba. Umekuwa baba.
Swaumu, una ubaya gani nilokufanyia mimi?
Kwani hujalipwa kodi? Lakini mume wangu kaniambia amekwisha lipa. Na kama swala la umeme, mambo yetu hayakuwa vizuri na si kawaida yetu.
Hapa hatuzungumzie swala la umeme wala hatuzungumzie swala la kodi. Tunachozungumzia ni mdogo wako. Huyo mwenye kielele cha kusharadia mambo yasiyomhusu, mambo ya watu wazima. Yaani anakosa muda akakaa chini akajisomea, anafuata kufuatia mambo ya watu wazima kweli? Mfanye umkanye mdogo wako bwana.
Hata shemeji yake kila siku anamsema kuhusiana na hili. Lakini Sharifa ndugu yangu, wewe pia ni mwanamke. Unaweza kumkanya yule ni kama mdogo wako, kama akienda tofauti.
Najua wewe huwezi kumkanya mdogo wako, ila niachie mimi nitamfundisha adabu.
Da! Yaani huyu mtoto mambo ninayoyasikia na anayofanya tofauti kabisa na nilivyomlea.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba.
Ovyo kabisa.
Ufanani, ila sishangai, maana hizo ndio tabia za watoto wa Kiswahili.
Unaongea na mimi, si ndio?
Kumbe naongea na nani hapa?
Kumbe mafumbo yote unanifumbia mimi, utasema unamfumbia mke mwenzio, si ndo manake?
Vipi kwani? Haipendezi mimi kushia bwana mmoja na wewe?
Unajikuta nani nakuuliza? Unajikuta nani? Nisikilize we mtoto. Shika adabu yako, tena ikushike. Sitaki matatizo na wewe. Kama umezoea kumchezea dada yako huyo huyo, sio mimi. Umenielewa? Kuwa na mipaka unavyozungumza na watu wazima wewe. Mimi siwezi kushindana na wewe mtoto mdogo.
Nini mipaka? Namiliki mpaka minyau.
Kwa hiyo unanitisha, si ndio?
Dunia, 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 dunia haina huruma.
Sasa unanitisha kwa lipi wewe? Ya Mwenyezi Mungu, huyu mtoto nimfanye nini mimi?
Unaelewa vizuri namaanisha nini? Ila ishi ukijua maji yaliyotulia ndio yanayoua. Na kuhurumia, kuwa makini.
Yapo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love. Dunia, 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 dunia. Kila siku shida, shida, shida haziishi mpaka siku ya mwisho.
Solea.
E Mola tusaidie
Nini kimempata mdogo wangu?
na sisi tupate hata kesho.
Na majibu ya vipimo vya Solea, kwa nahitaji kupatia matokeo yake. Solea, una ujauzito.
Nitaubeba msalaba wangu.
Mashallah, mume wangu umependeza.
Asante my love.
Babe, Faith, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Alafu unajua umenikumbusha kipindi kile tunaitana majina. Nikija pale kwenu pale nakuta Swaumu. Wewe basi unatoka Abe safe. Alafu unajua mjomba wako alinitesa sana. Yaani nilikuwa nakosa uhuru. Ila sasa hivi nipo huru jamani, na enjoy na maisha yangu. Taniua wewe.
Kuwa makini tu huko uendako.
Oh, kuwa na amani. Unajua siwezi kuruhusu ngedere walivamia shamba na kuasili mimea yako kipenzi changu.
Sawa mume. Alafu nilikuwa naomba ruksa leo niende kwa mjomba, maana naumwa sana.
Oh, najua. Ila nahisi ungeenda kesho ili leo umalizie ile kazi niliyokupa.
Lakini mume, ningeomba unimalize nikirudi.
Samahani. Najua umuhimu wa kwenda kwa mjomba, ila utaenda kesho. Naomba maji ya kunywa.
Samani kaka, anaendeleaje? Dada samani, madaktari wanasemaje?
Sisi wenyewe tuko hapa tunasubiri majibu hayo hayo.
Anko na balaa. Anko na balaa. Yaani kila siku zinavyokwenda anko wangu unazidi kuwa mjuzi tu, mjuzi tu, mjuzi tu. Hatari. Mimi nafurahi sana. Nafurahi nikiwa na wewe. Na kila mwaka, kila mara, kila siku zinavyokwenda mimi nashukuru kwa sababu shamba langu liko salama na nalipenda sana kwa sababu lina rutuba halisi na linanifanya kila mwaka nisilale na njaa.
Ujuzi na utundu nimefunza uliyopata kwako. Umekuwa mume kwangu. Umenifunza namna ya kutoa na kupokea vyema. Asante Uncle Darling.
Uncle Darling, hebu rudia tena. Basi niseme kweli tu Uncle Darling, wewe ni mtamu sana.
Hasa kwa nini unisaliti? Ukamzalisha, ukamleta mpaka ndani.
Uncle, unajua mimi na wewe hatuwezi tukaoana kabisa. Kwa hiyo lazima niwe na chaka la kuficha aibu zangu. Kule ninazuga tu, lakini moyo wangu, mwili wangu, akili yangu, mpaka nguo zangu kazimiliki Uncle Darling.
Yeah. Uncle Darling.
Uncle Darling. Ni yeye.
I can't believe.
Japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe